Ni mchezaji gani ambaye akiwa kambini, yani asipokuwepo kambini, unamjua huyu mtu hayupo?
Kwetu huyo aloropoka Dati.
Huyo. Njoo Datu. Njoo, njoo basi.
Sababu ajara chips mayai kama nipo.
Njoo, njoo.
Juisi unishikie. Ah, inabidi niwajie mazoezi ya mchezaji anaonekana amekunywa juisi kesho mchezo.
Sawa. Nimeshakutana na wachezaji zaidi ya wawili wanasema wewe usipokuwepo kambini, kambi hainogi.
Unajua kuna watu ambao wamenizoea. Kuna muda ambao kuna muda wa utani, wanajua kwamba mimi ni muongeaji, lazima niwepo pale tunapiga story, ndio maana wananimiss nikikosekana.
Wanamiss. Ni kitu gani cha special?
Nini?
Kitu gani cha special ulichonacho unachoona mpaka wenzako wanakukubali sana?
Kwa sababu ni jinsi ambavyo naongea nao, tunapiga story, ucheshi wangu, utani, wameshanizoea, wakihitaji hiki wanaweza wakakipata kwa muda ambao nipo nao.
Ni kitu gani cha kijinga unafanyaga sana kambini?
Kucheza mziki. Sema na Mafie ndo mtu ambaye anapenda sana kucheza mziki, ndio maana na yeye nikikosekana huwa anaumia, kwa sababu ni watu ambao muda wote.
Ni aina gani ya mziki unapenda sana kucheza kambini?
Bolingo.
Bolingo.
Rangi ya chungwa.
Rangi ya chungwa ni mziki gani huo?
Alimba
Na gospel.
Sana sana rangi ya chungwa, ile nyimbo nani kaimba Mafie? Eh? Nyumbani kwetu tunashindia ugali.
Ehe. Nyumbani kwa anashindia nini?
Tunashindia ugali. Ndio nyimbo ambayo naipendelea sana sana.
Hebu tupe demo kidogo.
Amna, hiyo itakuwa ngumu sasa hivi. Si unajua nimechoka na mazoezi. Siku nyingine.
Kidogo, yani kidogo. Yani hii leo ndo siku yetu sisi sasa.
Najuta. Nyumbani kwetu. Siku nyingine nikiamka poa tutakuja
Tumekuchanganya changanya.
Sasa hivi nimechoka, nimetoka mazoezini, nahitaji kupumzika. Afu na mchezo muhimu kesho.
Kwa mchezo wa kesho naona ugumu sana kwenye engo gani?
Unajua kila mtu amejipanga kupata matokeo katika mchezo wa kesho. Yaani mchezo utakuwa mgumu kila sehemu kwa sababu sisi tunahitaji matokeo na wenyewe wanahitaji matokeo.
Kagera mko nafasi ya 15. Je, kesho kuna ugumu gani sasa kuelekea na kwa face Young Africans?
Ugumu upo kwa sababu na wenyewe wanahitaji matokeo ili wajiweke sehemu nzuri. Alafu na sisi tunahitaji matokeo. Yaani iwe isiwe lazima tupambane tupate matokeo katika mchezo wa kesho. Yaani lazima kila mchezaji atajitolea kadri ya uwezo wake ili tuweze kupata matokeo.
Watakula sukari hapa kesho.
Inawezekana.